He did not come, and they wondered why. The death watch was over, buried 4 days. Somebody say, he'll soon be here. The Lord's on his way. Martha ran to him, and then she cried, Lord, if you have been here, you could have healed him, he'd still be alive. But you're 4 days late, and all hope is gone. Lord, we don't understand why you're waiting so long. But his way is God's way, not yours or mine. And isn't it great when he's 4 days late, he's still on time. Jesus said, Martha, show me the grave. But she said, Lord, you don't understand. He's been there 4 days. The gravestone was rolled back. Then Jesus cried, Lazarus, come forth. Then somebody said, he's alive, he's alive. You may be fighting a battle of fear. You've cried to the Lord, I need you now, but he has not appeared. Friend, don't be discouraged, because he's still the same. He'll soon be here, he'll roll back the stone, and he'll call out your name. When he's 4 days left and all hope is gone, Lord, we don't understand why you're waiting so long. But his way is God's way, not yours or mine. And isn't it great when he's 4 days late, he's still on time. Oh, my God is great when he's 4 days late, he's still on time. Friend, he's still on time. Ooh.
Bwana Yesu asifiwe. Habarini za jioni tena. Nina furaha jioni hii kusimama mbele yenu kwa sababu Mungu ameendelea kuwa mwema kwetu. Ninakushukuru sana binti kwa wimbo mzuri na Mungu akubariki sana. Yes. Japo alichelewa, alionekana kuchelewa siku 4, lakini hakuwa amechelewa, alikuwa kwa wakati. Na Mungu atukuzwe sana kwa wimbo huo. Wapendwa, niwaalike tena katika kipindi kingine cha jioni hii ya leo. Ninyi ambao mnatufuatilia online na sisi tulioko hapa, karibuni tena katika kipindi kingine kizuri ambacho tutajifunza maandiko matakatifu Kama mwendelezo wa juma letu la vijana, na leo tutakuwa na kichwa cha somo kinachosema shule ya Sabato katika vitendo. Unaweza ukashangaa kwamba hili juma la vijana, lakini masomo yake ni kana kwamba yanagusa maeneo mbalimbali ya kiutendaji katika kanisa. Unajua idara ya vijana ni nguzo kubwa au ndio idara kubwa katika kanisa na lenye wajumbe wengi wanaoingia katika kamati ya baraza hili. Hata hivyo, tuko katika kufungamana katika utume. Kwa hiyo leo tutakuwa tukizungumzia habari ya shule ya Sabato katika vitendo. Shule ya Sabato katika vitendo. Tuombe. Yesu, ninakualika ili uwe nasi kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu. Zungumza na kila mmoja wetu na ukituonyesha yale tupaswayo kuyafanya na kuyatenda kwa utukufu wa jina lako. Nimeomba na kuamini, amen. Fungu elekezi ni Matendo sura ya pili fungu la 41 na 42. Matendo 2:41 na 42. Na maandiko matakatifu yanasema maneno haya: nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapatao 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Yako mambo kadhaa yanayozungumziwa hapa. Wanadumu katika fundisho la mitume. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Fungu hili tumelisoma muda mrefu sana, muda mrefu sana. Yako mafundisho ambayo mitume walikuwa wakiyafundisha kwa waumini waliokuwa wakiongezeka ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na kanisa lilibaki katika msingi wa mafundisho ambao kupitia mafundisho hayo ndiyo yaliyokuwa msingi wa kuamini kwa waumini wengi waliokuwa wakifundishwa na mitume kwa wakati ule. Leo kanisa la Waadventista wa Sabato kwa kweli ni kanisa la tofauti na madhehebu mengine yote duniani. Viko vitu vichache tunavyoweza tukafanana na wengine wanavyofanya na kuamini, lakini viko vingine vingi pia tunavyotofautiana sana. Na moja ya vitu vinavyotutofautisha sisi ni mafundisho. Kanisa la Waadventista wa Sabato, ndugu unayenitazama online, limejikita katika uelewa wa kibibilia. Dhana ya mafundisho katika kanisa la Waadventista wa Sabato yamelenga hasa katika kile Biblia inachokisema. Hivyo ukitaka kujadiliana na Mwadventista Msabato kokote duniani, hakikisha umesoma maandiko. Ndivyo madhehebu wengine wanavyowatazama Waadventista wa Sabato. Wako watu wanaowatazama Waadventista wa Sabato kama washika sheria sana. Lakini wako watu wanaowatazama Waadventista wa Sabato kama watu wabishi. Wanasema bwana, wa Sabato ni wabishi, hutaweza kushindana na Msabato. Lakini wako wanaotazama Waadventista wa Sabato kwamba ni watu wa kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika namna tofauti tofauti tunatazamwa. Lakini leo niseme kwetu sisi kwamba tunaamini vile tunavyoamini na tumedumu katika mafundisho hayo kwa sababu ndivyo tunavyoshuhudiwa na neno la Mungu, Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa walioongezeka watu 3,000 walidumu katika mafundisho ya mitume Na katika ushirika, fellowship. Kanisa la Magomeni lina zaidi ya washiriki 3,000. Si nitakuwa sawa mzee? Zaidi ya 3,000 wako hapa. Na wanaokutanika kuabudu hapa inawezekana wakawa ni 1,000, 1,500 maybe kuendelea. Najaribu kuweka tu nusu yake na kuendelea huko mbele. Ukisema kwamba sisi hapa tutengeneze fellowship yetu kama mtu mmoja kutoka katika kundi hili la watu 1,000, 1,500, tutengeneze ushirikiano, ushirika, fellowship ya watu hawa wote kama mtu mmoja, sio kazi ndogo, sio kazi rahisi sana. Katika kanisa hili wako watu ambao ni wa hali ya chini, wako watu wa hali ya kawaida, wako watu wa hali ya juu, kwa matabaka ya aina zote, lakini Mungu amekusanya watu wa kila aina hapa. Ameleta wazee, ameleta vijana, wakina mama, wakina baba, watu wazima kwa namna tofauti tofauti, watoto wadogo, wote tumekusanyika hapa. Kama kuna kazi tunayopaswa kuifanya kwa bidii ni kutengeneza fellowship. Ni rahisi sana muumini wa Magomeni kwa sababu ya wingi wetu kusahaulika. Kusahaulika. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Kumbuka tunaongelea shule ya Sabato katika nini jamani? Vitendo. Angalia, angalia hapa. Tutarudi hapo, ushirikiano, fellowship, namna ya kutengeneza hii fellowship. Nitakupa mbinu hapa. Anasema na katika kuumega mkate, kati ya mambo yanayowaunganisha watu ni chakula. Ukitaka kuandaa tukio lako lolote likafanikiwa, hata nimesikia kesho kutakuwa na kufunga, lakini nilisikia kama tangazo linahusisha kufuturu pamoja, ili watu wanapotoka hapa wamefuturu. Kwa wale ambao hatuli vitu vizito usiku, tunakwenda nyumbani kupumzika. Watu wowote wanaokaa mezani pamoja na kula, kuna makundi ya watu wenye umoja duniani hujawahi kuona. Nitakupa mawili tu hapa. La kwanza ni watu wanaokaa meza moja na kula chakula kwa pamoja. Hata kama ni pale nyumbani, kama baba na mama na watoto katika familia hiyo wana utaratibu wa kukutanishwa na meza ya chakula, hiyo familia ina umoja. Lakini ukikuta kila mmoja na ratiba yake ya chakula, unaweza ukaisha mwezi mzima hawajawahi kula pamoja. Kwa kweli wanaweza wakawa wanaishi nyumba moja, lakini that fellowship itakosekana. Kama naeleweka sema amina. Lakini liko jingine linalowafanya watu wanakuwa na fellowship, of course ni neno la Mungu. Neno la Mungu. Neno la Mungu kama ambavyo tumeamini na tumekutanika hapa linatufanya tukutane pamoja kumega mkate. Lakini jambo la tatu, ili ni bonus, ni linalotuweza kukufanya ni waimbaji. Kwa kweli kama kuna watu wana umoja ni waimbaji. Watu wanaoimba pamoja wakiamua jambo lao watatuongoza sisi wote kufanya kama wao, kwa sababu ya ile unit. Wanapo harmonize sauti zao, sauti ya kwanza, ya pili na ya tatu, wakazi harmonize pamoja, kitendo hicho kina build, kinajenga ushirikiano, kuaminiana, kufahamiana kwa karibu na umoja usio wa kawaida. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Watu hao walikuwa wakiumega mkate, wakiumega mkate. Sisi je, tufanyeje leo? Lakini jambo jingine anasema hivi, na katika kusali, kama ambavyo tumekutana sisi hapa kusali, kama ambavyo nimekwisha kusema. Sasa ninaomba unisikilize. Changamoto inayotukumba sisi haikuanzia kwetu. Watu hawa 3,000 waliobatizwa siku ngapi? Siku moja. Mitume hawakuishia hapo, waliendelea kwenda na kuhubiri Injili na wakabatizwa wengi. Wingi wa watu na kanisa likapanuka sana. Lilipopanuka kanisa, katikati yao kukaanza kutokea na minong'ono. Nimesema kukaanza kutokea na kitu gani? Minong'ono, manung'uniko kati ya Wayahudi wa Kiebrania na wale wa Kiyunani.
katika kuhudumiana, kwa sababu palionekana kuna wanaosahaulika katika huduma za kawaida ndani ya kanisa. Ndipo mashemasi 7 wa kwanza walichaguliwa, akiwemo Stefano. Na mashemasi wakati huu wanachaguliwa, hawakuchaguliwa ili wakusanye zaka na sadaka tu, wala hawakuchaguliwa ili wapange viti na kudeki. Mashemasi hawa walichaguliwa ili wafanye malezi ya washiriki. Nimesemaje? Kazi yao kubwa ilikuwa ni kitu gani? Malezi ya washiriki. Ulikuwa ni wajibu wao kuwafahamu washiriki katika makundi makundi ambayo walikuwa wamegawana. Ulikuwa ni wajibu wao kujua ni nani mwenye shida, ni nani amepungukiwa, nani anahitaji huduma, nani tumtembelee, nani tumpelekee nini, nani tumuone. Hayo yote yalikuwa ni majukumu ya mashemasi. Lakini ulimwengu wa leo umekuwa busy sana kiasi cha kwamba kuya-apply hayo ni changamoto. Sasa kanisa hili kwa sababu linakuwa, halitabaki hivyo hivyo milele, ndipo Bwana akashusha njozi ya shule ya Sabato. Na shule ya Sabato ikatujia sisi katika muktadha wa vikosi vidogo vidogo vya kujifunza neno la Mungu na kufellowship na kufahamiana na kuumega mkate katika vikundi vidogo vidogo vya watu 6 mpaka wangapi? 8. Lakini kwenye makanisa mengine makubwa kama hivi, watu wanagawana vikosi katika kanda. Wanasema tuna kikosi cha ukanda huu, tuna kikosi cha ukanda huu na ukanda ule na ukanda ule. Wanagawana kwa namna hiyo. Na wanapogawana vikosi hivi ni ili kupitia vikosi vidogo vidogo vilivyo na mshikamano, tunapokuja kanisani tunakuwa na bonde na mshikamano usioweza kuvunjwa kirahisi. Sasa kule ambako nilikuwa nikichunga Dodoma, mtaa wa Ipagala, sisi tuliamua kuvi multi-use vikosi vya shule ya Sabato. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kiasi cha kwamba tukavitaka hivi vikosi vikutane kwa ajili ya kusali kama andiko linavyosema, vikutane kwa ajili ya kumega mkate, lakini vikutane kwa ajili ya utume, kudumu katika mafundisho na kuwafundisha wengine. Tulifanyaje sasa? Tulifanyaje? Ninalipendekeza hili kwa waumini wa Magomeni. Mkiona ni jema lichukueni, litakuwa na baraka kwenu. Nimemsikia pia mkurugenzi wa idara hii ya shule ya Sabato tunayefanya naye kazi katika field yetu, Mchungaji Elisha Juma, akisisitiza juu ya habari ya uinjilisti kupitia vikosi vidogo vidogo vya shule ya Sabato. Na haya pia anayoyasema ni kweli, mimi nimeya practice na nimeona matunda yake. Nitawapa shuhuda mbili hapa. Vikosi vya shule ya Sabato tulipanga kila mwaka vitafanya Sabato ya wageni ya kwenye kikosi. Na hiyo Sabato hawaji kufanyia kanisani, wanafanya kwenye nyumba ya mshiriki mmoja wao, mwanakikosi mmoja wao. Watakutana huko Sabato hiyo, watasali hapo, na hawatasali wenyewe tu, watakuwa na majirani wa huyo mshiriki pamoja na marafiki zao wasio wa imani watakaowaalika kushiriki nao Sabato ya wageni. Kama umenielewa sema amina. Jamani, kama umenielewa sema amina. Sasa wanapokutana kwenye Sabato za wageni hizi, wanaandaa mhudumu wao wenyewe, wataandaa chakula cha mchana, ndipo wanaalika majirani katika milango ambayo ina mageti ambayo tangu walipoanza kuishi hapo kuna mageti hawakuwahi kuyagonga hodi, kwa sababu wako watu tunaoishi nao ambao hujui mageti haya hata wanaoishi huko ndani ni ya kina nani. Waumini wa vikosi walikwenda wakagonga hodi, waka fellowship nao, wakawaalika, wakatoka katika majumba yao wakaja wakakaa. Kuna vikosi viwili nitakavyowapa ushuhuda. Kuna kikosi kimoja cha watu 6 mpaka 8 kilialika wageni 192. Kikosi kimoja wamekaa na watoto wao. Walipoalika hivyo kanisa tukasema, jamani, huu ugeni sio mdogo, ni mkubwa, tukitie nguvu. Tukitie nguvu kikosi hiki.
Tukaingia tukakisapoti, kikafanya sabato ya wageni kubwa na ya mfano, na mimi waliniita nikahubiri hapo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kikosi kingine ni cha muumini ambaye wengine wengi mnamfahamu, Mzee Msafiri Mbibo. Nafikiri alishakuwa mzee kiongozi hapa kwa muda mrefu sana. Alitushangaza kwa sababu yeye alialika wafanya kazi wake ofisini wenzake, wizara yote, kuanzia waziri, naibu, shuka kwenye listi yote, akawaalika nyumbani kwake kwenye sabato ya ujirani mwema. Kwa kweli nilikwenda kuhubiri sabato hiyo wakiwa wamejipanga, waheshimiwa, imeandaliwa vizuri na smart. Sabato ya ujirani mwema. Masomo mbalimbali yanatolewa, shuhuda mbalimbali zinatolewa, nyimbo zinaimbwa, shukrani zinatolewa, mafundisho yanafanyika. Ninakumbuka ile naibu waziri aliniambia, mchungaji, nitaandaa na mimi kama hii nyumbani kwangu nikualike, na sio Mwadventista Msabato, nikualike ili masomo haya uliyoyatoa hapa uyatoe na nyumbani kwangu, na nina familia kubwa ya watu karibia 100 nao watasikia. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu alitubariki kuifikia jamii kupitia vikosi vya shule Sabato kwa namna isiyo ya kawaida. Tulipomaliza shule, vikosi vya shule Sabato, vikosi hivyo, kwa sababu asubuhi kwenye Sabato tulikuwa tunakwenda kwenye kuabudu vikosini. Saa 9 vikosi vyote vilivyo katika Sabato za ujirani mwema vinarudi kanisani kutoa taarifa, na watasimama hapa watatoa taarifa, tumefanya hivi hivi hivi, wahudumu walikuwa ni hawa, wageni walikuwa ni hawa, vijuzuu tulivyogawa, vitabu tulivyogawa, mafundisho yaliyofundishwa, maswali yaliyoulizwa tuliyoyajibu ni haya, yaliyotupa changamoto ni haya, tunawasaidia majibu, wanarudi kuwajibu wale waliouliza maswali kule. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukaenda extra mile, tukataka kila kikosi kifanye effort zisizo na gharama. Shule Sabato. Shule Sabato. Vikosi vikaandaa effort nyingine, wengine waliandaa effort ya wiki 2, wengine waliandaa effort za weekend, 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 weekend. Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Kwa mwezi mzima wanakutana Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, na majirani zao na marafiki zao wanajaa hapo tip. Hakuna maiki, ni viti wametandika hapo, wamekaa kwenye seble na wageni karibia hata 20 na wanakikosi wamekaa na familia zao na waume zao, alafu mhubiri rahisi anapeleka ujumbe. Uinjilisti usio na gharama unaowafikia watu wengi wenye matokeo makubwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli niwashuhudie hili. Ukifika Dodoma ukafanikiwa kusali kanisa la Waadventista Sabato Ipagala na Ilazo, uwaulize mambo hayo. Hasa Ipagala nilikuwa ninabatiza watu kila Sabato. Yaani sisi kila Sabato kisima lazima kiwe na maji, kwa sababu ya kazi zilizotendwa na vikosi vya shule ya Sabato, kudumu na kudumisha mafundisho. Na hatujifunzi sisi tu kama wabinafsi. Mafundisho yanayofundishwa katika shule ya Sabato yanapaswa kufundishwa kwa wamataifa, kwa watu, jamii, majirani, marafiki, wa kazini, wa nyumbani, wa biasharani, wote hao Bwana anataka tujifunze pamoja nao. Kama unanielewa sema amina. Kwa hiyo robo ya kwanza ilikuwa ni vikosi vinaenda Sabato za ujirani mwema. Robo ya nne ya mwisho wa mwaka ni effort. Kanisa lote limetoka kwa tarehe tofauti tofauti, kwa zamu tofauti tofauti, wako kwenye vikosi. Nakumbuka kuna meza ya Bwana moja tuliandaa kubwa. Kila wazee wa kanisa wote wako kwenye Sabato za ujirani mwema, wametawanyika katika vikosi, katika vikosi. Tukasema sasa ni nani atakaye tusaidia meza ya Bwana? Tukagundua kumbe hata wazee wa kanisa tuliokuwa nao ni wachache, ikiwa wote utawaingiza kazini.
Mnaweza mkashangaa hata hapa mnafikiri mnao wengi, lakini mkiwatawanya katika kazi mnajigundua hata na nyie mlionao ni wachache. Ikabidi tukodishe wazee wengine wa mwaka jana. Mna mikono ya uzee, njooni mtusaidie kuendesha meza ya Bwana hapa, kwa sababu injili kule inaendelea. Na walivyomaliza sabato za ujirani mwema, tukawaambia wale wote waliokuwa kwenye sabato za ujirani mwema washiriki, mchana watakaporudi wakimaliza kutoa taarifa vikosi vyote, wanakula meza ya Bwana. Itakuwa hapa ikiwasubiri. Kuna wale walivyorudi kutoa taarifa wakala meza ya Bwana. Kuna vikosi vingine vilienda mbali havikuweza kurudi siku hiyo. Jumapili katika maombi ya alfajiri, meza ya Bwana ilikuwa pale ikiwasubiri, wakala na meza ya Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mlipuko mkubwa wa kiutume kupitia vikosi vya shule ya Sabato ambao Bwana anahitaji kuufanya Magomeni. Mimi nimeshare shuhuda chache za mafanikio ya kazi ambayo Bwana anaweza kuifanya kupitia vikosi vya shule ya Sabato. Kama unanielewa sema amina. Kama unanielewa sema amina. Mungu na atusaidie ili kupitia shule ya Sabato tuone shule ya Sabato katika vitendo. Tuione kabisa ikitenda. Tuione ikitenda. Wapendwa, kiko kisa cha dada mmoja anaitwa Kristen. Anasema Kristen hajatembelea kanisa kwa miaka 20. Alikuwa akizunguka zunguka maishani bila nanga ya imani ya kumshikilia. Ikiwa mama kijana mwenye mtoto mdogo, changamoto za maisha zilimlemea. Lakini siku moja alikumbuka kwamba alipokuwa na umri wa miaka 11, bibi yake alikuwa akimpeleka shule ya Sabato katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Alikumbuka hadithi za Biblia alizojifunza kutoka kwa mwalimu wake aliyeitwa Rosi. Kisa kinaendelea na kifupisha. Anasema siku moja aliamua kutembelea shule ya Sabato na kanisani tena. Kwa mshangao mkubwa, Kristen aligundua kwamba Rosi alikuwa bado akifundisha shule ya Sabato miaka 20 baadaye. Rosi alifurahi kujua kwamba Kristen bado alikuwa anakumbuka baadhi ya masomo aliyojifunza alipokuwa mtoto. Kristen aliomba mafunzo binafsi ya Biblia ili aweze kupata majibu ya maswali ya maisha yake. Niwaombe kitu kimoja mkizingatie sana. Mnaweza mkatoka katika vikosi kwenda kwa utume na uinjilisti, mkakutana na watu mtakaojifunza nao. Unaweza usione matokeo ya haraka na ukafikiri tu kwamba mlikwenda mkapiga piga story mkaachia hapo. Hapana. Kila kweli ya neno la Mungu inayoanguka katika moyo wa mwanadamu, mwanadamu huyo kwa wakati huo, kwa sababu ndio anaisikia kwa mara ya kwanza, ataipokea, haitamwacha salama, itamsukasuka. Atakapokutana na jambo jingine na jambo jingine na jambo jingine, Roho wa Mungu atatengeneza namna ya kumfanya aamini kwamba hiyo ndio kweli na anapaswa kuitii. Kwa hiyo inaweza ikapita miaka, kama huyu binti ilipita miaka 20 bado, lakini anakumbuka yale mafundisho ya shule ya Sabato. Na sasa aliporudi akaomba darasa binafsi ili ajifunze zaidi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tuzingatie uinjilisti kupitia vikosi hivyo vya shule ya Sabato. Wapendwa, shule ya Sabato inawahusisha watu wote. Hebu fikiri kidogo pamoja na mimi, kanisa la Waadventista Sabato bila shule ya Sabato lingekuwaje? Ungeenda kanisani asubuhi na shule ya Sabato na Sabato asubuhi ya Sabato, mahali ambapo ungesikia hubiri, lakini pasingelikuwa na mjadala wa kujifunza Biblia. Ungeketi kanisani ambapo kila mtu anaeleza uso wake mbele, anaelekeza uso wake mbele, lakini angekosa ule mduara ule ambapo kila mtu humgeukia kila mmoja. Anaweza kujifunza kutoka kwa mchungaji, mzee wa kanisa na viongozi wengine, lakini kamwe usingesikia kutoka kwa watu wengine kanisani. Shule ya Sabato inaweka thamani kubwa kwa kila mtu binafsi, wakati ibada kanisani imeundwa ili kufikia makundi makubwa.
31, shule ya Sabato imeundwa kwa ajili ya makundi madogo. Jamani, shule ya Sabato imeundwa kwa ajili ya makundi madogo. Yesu aliweka msisitizo wa nguvu ya mkutano binafsi kwa kuwagusa watu wakati alipokuwa anawaponya. Wakati alipokuwa anawaponya. Ninaomba tusimame. Tusimame alafu tusogee hapa mbele. Tunataka kuingia kwenye maombi. Tunataka kuingia kwenye maombi. Somo la leo limelenga kutukumbusha kwamba tuna uwezo wa kuitumia shule ya Sabato kufanya matendo makuu. Nilimsikia kana kwamba Ezekiel Mkundi ndiye mkurugenzi wa shule ya Sabato. Sijamuona hapa, lakini ninajua atafuatilia online baadaye. Na akiona haya tuliyoyasema anaweza kuyabeba au kushirikisha na mkayafanyia kazi, yatakuwa mbaraka mkubwa sana kwenu. Tunapohitaji kuingia kwenye maombi, tumuombe Mungu atufunulie njozi itakayotusaidia sisi kuimarika katika vikosi vidogo vidogo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Vikosi vidogo vidogo vitakavyotupatia nafasi ya kulijadili neno la Mungu, kuumega mkate, kuwa na fellowship, lakini kusali kwa pamoja tena kwa bidii. Na vikosi hivi vitakapokuwa imara vikajiingiza katika utume, hili kanisa halitabaki kama jinsi lilivyo. Tumwombe Mungu atusaidie kutufundisha, kutuonyesha mbinu za vitendo tunazoweza kwenda nazo kwa ajili ya vikosi vyetu, shule Sabato kuhusika kwa vitendo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tutagawanyika watu wawili wawili. Tafuta rafiki au mtu fulani wa jirani yako ambaye utakwenda kuomba naye, ili Mungu afanye kitu fulani katika kanisa letu, katika maisha yetu, katika kuamini kwetu kwa habari ya shule ya Sabato katika vitendo. Karibuni wawili wawili. Ukiona umekosa mtu utakayeomba naye, usogee hapa, tutaomba pamoja. Tutakuwa na dakika 3 za kuomba. Kwa hiyo tumia dakika 1.5, mpe nafasi na mwenzio 1.5, zitatutosha.
Watatu kwa jina lako wakija, utawabariki kwa hivi leo. Twapiga magoti nyumbani pako. Yesu, je kwetu utubariki. Yesu, je kwetu uwe karibu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nafasi ya kila mmoja wetu kupata nafasi ya kuzungumza na Yesu. Ninalolifahamu kwa hakika, uwezo wa Bwana wetu Yesu Kristo ungali nasi mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho Mtakatifu atafasiri kila ombi utakaloliomba jioni hii ya leo. Jioni hii ya leo usijiombee wewe kabisa. Ninataka Roho wa Mungu akuongoze kuwaombea watu ambao moyoni mwako ulishawatoa. Uliwatoa. Uliwatoa. Na wakati mwingine ukasema sitawasamehe. Hawatakuwa marafiki zangu tena. Na hata akitokea njia ile, wewe utatokea mlango huu. Huyo muinue mbele za Bwana, ukamnenee mema na ukambariki. Kila lililo jema ambalo unatamani Mungu angelikutendea wewe leo, usijiombee wewe. Muombee Mungu amtendee yeye. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuambia maana ya hiki tunachokifanya baadaye, sio leo. Sio leo. Kuna mtu alikuumiza moyo wako, ukapata uchungu. Nena mbele za Bwana ukimbariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sogeeni mahali pa kapeti ili utakapopiga magoti uwe huru, usiumieumie magoti yako. Sogea kabisa hapa, tafuta nafasi ya kuongea na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tuombe. Karibuni tuombe. Sikiliza, uweza wa Bwana wetu Yesu Kristo ungali nasi mahali hapa, na Bwana atafanya vitu katika maisha yetu kwa sababu tunamuomba tukimtegemea kwa imani. Karibuni tuombe.
Tukidumu katika magoti tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa milele, litukuzwe na lihimidiwe jina lako sasa na hata milele. Mioyo yetu imewaleta mbele zako watu ambao hatukuwatazama vizuri, waliotukwaza, waliotutukana, tuliowakasirikia, tuliochukizana nao, ambao hatukuwathamini, yawezekana hata na wao hawakututhamini, lakini leo tumechagua kuwaombea baraka. Ninaomba Yesu umfundishe kila mmoja wetu anapokuja mbele zako aachilie yote aliyoyashikilia dhidi ya ndugu yake, ya rafiki yake, ya mfanya kazi mwenzake, ya mtu fulani. Tunapoachilia hayo, na wewe Bwana achilia mambo yetu. Hata kama anaona uchungu, mfundishe kwamba anayesamehe naye husamehewa, anayebariki naye hubarikiwa. Hivyo Bwana, jioni hii ya leo utupitishe katika uzoefu huo wa pekee. Lakini nawaombea waumini wa Magomeni na wengine wote wanaoabudu mahali mahali na kusikiliza sauti hii, tutakapokuwa tukijumuika katika vikosi vya shule ya Sabato, Roho wako Mtakatifu atushukie na kutuvuvia kwa wingi na kutufanya tuvifanye vifae kwa utume. Pawe ni mahali salama pa watu kujifunza neno lako, pawe ni mahali salama pa watu kukua kiroho, kufikia jamii na kufanya uinjilisti na utume, kukaa pamoja na kuumega mkate, kusali wakiomba na kuombeana. Ninaomba Yesu kayatende haya kwa waumini wanaokusanyika kukuabudu katika kanisa hili, na ndipo wewe ukaendelea kutukuzwa sasa na hata milele. Tupatie neema ya kuabudu tena asubuhi na alfajiri saa 12 kama ambavyo tumekuwa tukifanya. Tunaomba haya ni katika jina lako Yesu Kristo, tunaomba na kuamini, amen. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, ushirika wa Roho Mtakatifu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ukae nanyi sasa na hata milele. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina.
Kila mtu amebarikiwa. Na sasa kuna matangazo mawili ambayo tunapaswa tuyazingatie. Kesho ibada ya asubuhi itakuwepo kama kawaida kuanzia saa 12 kamili mpaka saa 12 na dakika 45. Panga kutokukosa katika ibada ya asubuhi. Lakini pia siku ya kesho ni siku ya maombi. Tutakuwa tukimuita Mungu kwa njia ya maombi, kwa kufunga, na tutakuwa na futari hapa jioni ya pamoja. Kama somo lilivyotuambia kwamba ni vyema ndugu tukikaa pamoja kwa umoja Basi kesho itakuwa ni siku ya kumuita Mungu kwa pamoja, kwa hiyo usipange kukosa. Na wewe ambaye uko katika platform zetu za kanisa za online, pia tunakualika uzidi kushirikiana na sisi katika huduma hizi ambazo zinaendeshwa na kuendelea katika kanisa letu hili la Magomeni. Kwa kusema hayo machache, nipende kuwashukuru kwa ujio wenu na Mungu awabariki.